Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, karibu kwenye chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani Ushuhuda wa Yesu, wenye lengo la kulitangaza neno la Mungu, neno la ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, kwenye moyo wako, sawa sawa na asemavyo maandiko. Siku ya leo tutakuwa tukijifunza kutokea kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya kwanza, tukiangazia kuanzia ule mstari wa 45. Neno la Mungu linasema, Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Tukitaka uone vitu vya msingi kutoka kwenye mstari huu au ambao itaturudisha nyuma kidogo kwenye mistari kadha wa kadha, lakini nataka uone jambo moja la msingi la kujifunza kutoka kwenye mistari hii. Moja, nataka uone Yohana Mbatizaji alimtambulisha Andrea kwa Yesu, na tunaona baadaye Andrea alimtambulisha Petro au Petro ndugu yake Simeoni Petro kwa Yesu, alimshuhudia na Simeoni Petro akapata nafasi ya kumfuata Yesu. Lakini pia tunaona Filipo akaendelea mbele, na Filipo tunaona anamtambulisha pia, anakuwa mwamini baada ya kuwa baada ya kufuatwa na Yesu au baada ya kuwa amekutana na Yesu. Lakini tunaona pia kitu ambacho kinafuata ni Filipo pia naye anamleta kwa Kristo au analeta habari za Kristo kwa mtu aitwaye Nathanieli kwenye mstari huu wa 45. Kwa maana ya kwamba moja hapo ya namna rahisi ya kushuhudia au kufikisha Injili ni kuona tunawashuhudia wale watu walio karibu nasi au kwa wale watu ambao wanatuzunguka. Na tunaona kwa namna ambavyo Injili ilienda na ilienda na ilienda kutoka kwa mtu mmoja kufikia kwa mtu mwingine na mtu mwingine kumpelekea mtu mwingine. Na hili ni jambo la msingi sana. Neno la Mungu linasema Filipo, hii inajaribu kutuonesha kwamba kwa vile ambavyo Filipo alijaribu kumwelezea Nathanieli, kuna shauku ambayo Filipo alikuwa nayo na vile ambavyo tunaona anazungumza kwa Nathanieli, na hii shauku ilimpelekea kuona kushuhudia au kuzungumza kwa habari ya ile imani au kwa ule ufahamu ambao aliupata baada ya kuwa amekaa na Yesu au baada ya kuwa amekutana na Yesu. Alitamani pia kuona rafiki yake Nathanieli anafahamu au anapata uzoefu ambao ameupata, au kwa Kiingereza neno zuri naweza kuitumia hapo ni experience ya kile ambacho alikipata kutokana na yeye kukaa au baada ya kuwa amempokea Kristo. Na tunaweza tukaona vitu vichache. Moja ni kwamba swali ambalo nataka uone ni kwamba je, unazungumzaje kwa watu wengine kwa habari za Yesu? Tunaona Filipo akizungumza akizungumza habari za Yesu kwa rafiki zake. Swala la msingi ni kwamba unapata nafasi ya kuzungumza habari za Yesu kwa watu wengine au kwa wale watu ambao wanakuzunguka. Hilo ni swala la msingi sana. Tunaona Filipo na Nathanaeli walikuwa ni waamini, lakini pia watu walikuwa wanasoma neno pamoja. Kwa hii sababu ya kuja kwake naanza kumueleza kwa habari ya vile ambavyo yule ambaye alizungumzwa kwenye maandiko au yule ambaye alizungumzwa kwenye neno la Mungu yuko pia, au nimemuona yule Yesu ambaye alikuwa anazungumzwa. Sababu inaonesha kwa namna ambavyo walikuwa na mahusiano au walikuwa na uhusiano wa kusoma pamoja au kujifunza pamoja, au kuna kitu ambacho walikuwa wamejifunza pamoja, labda walikuwa ni wanafunzi. Neno la Mungu aeleze vizuri kwa habari hii, lakini nataka uone kwamba kuna kitu ambacho walikuwa nacho ambacho walikuwa wanajifunza, au kuna uelewa walikuwa nao pamoja, au ambapo walikuwa wamejifunza pamoja kutoka kwenye neno la Mungu au kutoka kwenye maandiko. Na tunataka tuone kwamba Agano Jipya lilikuja kwa habari ya utimilifu wa kile ambacho kilinenwa kwenye Agano la Kale, na tunaona akizungumza kitu hicho. Na jambo la kwanza nataka uone kusoma, tukiendelea mbele mstari ule wa 46, Injili ya Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 46, neno la Mungu inasema, Nathanaeli akamwambia, lazima tukianzia mstari wa 46 asema, Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. So mstari huo 46, baada ya Filipo kumweleza habari za Yesu Nathanaeli na kumweleza kwamba ni mwana wa Yusufu aliyetoka Nazareti, ilileta shida kwa Nathanaeli kwa kile ambacho alikuwa anaufahamu juu ya Kristo au matarajio ambayo Nathanaeli alikuwa nao juu ya Kristo. Tunaona hapa Nathanaeli alitia shaka uhalisia wa Yesu kwa sababu ya sehemu ambayo alikuwa ametoka, sehemu ya Nazareti. Swali lake akamuuliza, laweza kutoka neno jema Nazareti?
Nazareti, kwa nini na Nathanaeli alikuwa na mtazamo wa namna hii? Nataka nikuwekee mwanga kwa vitu vichache. Moja ni kwamba Nazareti ilikuwa ni sehemu ambapo ilikuwa ni mji ambao haukuwa na sifa nzuri, lakini pia ulikuwa ni mji mdogo au ambao na miji mingine mikubwa ingeweza kudharau, au kwa mfano hata hapa tulipo Tanzania au nchi zingine kuna miji fulani midogo au isiyokuwa na sifa nzuri ambao wakati mwingine hudharaulika. Kwa hiyo inaposemekana labda kutakuwa na tukio fulani kubwa au kuna mtu fulani mashuhuri, basi yangetoka watu hutegemea kutoka mtu huyo kwenye maeneo fulani au kwenye familia fulani. Sasa Nathanieli aliposikia habari za Yesu alitegemea labda angesikia ametokea miji fulani, lakini kusikia ametokea mji mdogo kama Nazareti, ndio maana ilimpa shaka kuuliza swali la namna hii. Akauliza, je, linaweza toka jambo jema Nazareti? Sasa hili ni swali ambalo lilikuwa limekaa kwa namna fulani, au ambapo lilikuwa limekaa kwa namna nyingine, ungeweza kusema limekaa kiuchonganishi, au limekaa tunasema mtu anakuwa ameuliza kutoka kwenye shauku fulani ya kujua zaidi, au kwa wakati mwingine ungeweza kusema ni kejeli. Hili ni jambo ambalo tunaweza tukajifunza vitu vichache kutoka kwa Filipo pia. Tunaona kitu ambacho alijibu ya kwamba swali lake lilikuwa linaashiria kile ambacho alikuwa amekisikia kutoka kwa Andrea au kile ambacho alikuwa anakifahamu juu ya mji wa Nazareti. Na nataka uone Filipo, kitu ambacho Filipo alijibu ya kwamba akamjibu akamwambia njoo uone. Tunajua wakati mwingi sana watu wengi pia wamekuwa wakijiingiza kwenye magombano ya kidini, au kwa sababu ya vile vitu ambavyo watu wanauliza, au kwa vile mitazamo fulani ambayo watu wanakuwa nayo. Na wakati mwingine pia mitazamo au unasema mitazamo kabla ya kuwa na ufahamu halisi imekuwa ikiwafanya watu, ikiwazuia watu kuwafuata watu au kumfuata Kristo pia, kwa vile labda walivyokuwa wakisikia, labda mtu alikuwa na ndugu yake alikuwa ameokoka, lakini pia alikuwa anasema ameokoka, labda hakuwa ameokoka, lakini akawa anafanya vitu fulani au amewafanyia vibaya. Kwa hiyo unakuta watu wengine hawako tayari kumpokea Kristo kwa sababu ya vitu ambavyo walivisikia au kwa vile ambavyo waliambiwa, au kwa vile wakati mwingine hawakuvishuhudia au havikuwa na ukweli, lakini vinawazuia watu wengine kuja kwa Kristo, au vinazuia watu wengine kufanya maamuzi kuja kwa Kristo, au vinazuia watu wengine kufanya maamuzi sahihi kwa zile tu taarifa ambazo walikuwa wamezisikia. Lakini pia tunaona changamoto kubwa ambayo pia watu wanakutana nayo hasa pale ambapo wanajaribu kuwashuhudia watu wengine ni zile taarifa watu ambazo wanazo, au zile taarifa inaweza zikawa za ukweli au zisiwe za ukweli, lakini taarifa hizo wanakuwa wanajaribu kuzisukuma kwako au kujaribu kuleta maswali kadha wa kadha ambao wakijaribu tu kujaribu kukusukuma au kukutoa nje ya kile ambacho unajaribu kuwazungumzia. Unaweza ukajiweka kwenye nafasi ya Filipo, anajaribu kuja na habari njema, anakuja na nasema na barshishi au tarshishi kubwa kujaribu kueleza kile ambacho amefahamu au kile ambacho amekutana nacho kwa habari ya Kristo, alafu mtu anajaribu kumwambia kwamba je, jambo jema linaweza akatoka Nazareti. Ilikuwa ni jambo zuri sana ambalo tukajifunza kutoka kwa Filipo. Aina ya jibu ambalo alimjibu, alimwambia njoo uone. Hili ni jibu ambalo pia tunaweza tukasema Filipo alijifunza kutoka kwa Yesu pia, au Filipo anajaribu kujifunza au anajaribu kumjibu Nathanieli jibu ambalo pia naye alijibiwa. Tunaona kipindi Filipo ambapo aliambiwa njoo, alikaribishwa, na the same ni kitu hicho hicho ambacho pia hekima na mnafanya kujibu kwa hekima ambayo alikuwa nayo Nathanieli wakati wa kujibu, au vile ambavyo hekima ambayo alikuwa nayo Filipo kumjibu Nathanieli. Ni jambo la msingi sana, kwa sababu kweli kuna wakati watu wanaweza wakawa na maswali kadha wa kadha juu ya imani, juu ya kile ambacho tunakifanya au kwetu sisi kumfuata Kristo. Neno la Mungu anasema injili kwa waliopotea ni upumbavu. Hivyo huwe na uhakika kabisa kuna wakati unaweza kuonekana hujui unachokifanya au huelewi unachokifanya, lakini jambo la msingi sana kwa walio nje, tunapaswa kusimama na kuwa na ufahamu wa namna ya kujibu, hasa watu wanapouliza maswali juu ya imani au hasa wanapouliza maswali pale tunapopata nafasi ya kuzungumza nao. Moja ya jambo ambalo nataka uone ni kwamba alimwambia njoo uone. Moja hapo ya hekima ya jibu la hekima ambalo Filipo alimjibu Nathanieli, alimwambia njoo uone. Hizo ikiwa utasoma kitabu kile cha Zaburi ya 34 mstari wa 8, neno la Mungu limeendelea kukaa kwenye eneo hili ambapo tunaona Zaburi 34 mstari wa 8, neno la Mungu linasema onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu ule Heri mtu ule anayemtumainia. Moja ya kitu cha msingi nataka uone ni kwamba neno la Mungu linatupa nafasi ya kuja kwake, au Mungu anatupa nafasi ya kuja na kuona kile ambacho kinazungumzwa, ikiwa kile ambacho kinazungumzwa ndicho, au ikiwa yeye anayezungumzwa ndio uhalisia ule ambao tumeambiwa. Ni jambo la msingi sana. Kuja kwa Kristo ni swala ambalo ni swala la hiari. Hakuna mtu ambaye anamlazimisha mtu, au hakuna mtu ambaye analazimishwa kumfuata Kristo. Lakini nataka uone tokea mwanzo walipokuwa wanafunzi, tokea Kristo alipokuwa amekuja, lilikuwa ni swala la hiari toka wakati huo, na ilikuwa inatoa nafasi ya watu kuona kile ambacho kinazungumzwa, lakini pia ilikuwa inatoa nafasi ya watu kusikia. Baada ya kuwa wamesikia, tunaona wanapokea mwaliko wa kuona. Tunaona Yesu anawaambia wanafunzi, mstari wa nyuma ambao tumesoma, anawaambia nifuateni. Ilikuwa ni nafasi yao kuona, maana yake ilikuwa ni nafasi yao kuamua kuendelea. Walikuwa bado wana nafasi yao kuendelea kuchunguza na kuamua kile ambacho walikuwa wamekipata kutokana na kutazama au kutokana na kuona au kutokana na kufuata kile ambacho walikuwa wanakifuata. Neno la Mungu anasema onjeni muone kwamba Bwana ni mwema, ya kwamba tunapaswa kuonja. Unakaribishwa unapopata mwaliko wa namna hii, anasema onjeni muone. Pata nafasi ya kushiriki, pata nafasi ya kuwa katika mwili wa Kristo. Neno la Mungu anasema inatupa nafasi ya kuambia test and see, onjeni muone, ya kwamba si swala la kumlazimisha mtu, lakini moja ya jambo la msingi ni kwamba kuona Filipo hakuingia kwenye majibizano na Nathanieli, lakini alimpa nafasi ya kumwambia njoo uone kile ambacho nimekisema, njoo uone kile ambacho ninajaribu kukizungumza. Na tunaona Nathanieli aliendelea na mazungumzo, lakini pia Nathanieli alikubali ule mwaliko kwa sababu hapakuwa na majibizano, ila alipata mwaliko ambao ulikuwa unampa nafasi yeye kwenda kujibu shauku au kuona yale maswali au kujibu dhana ambazo alikuwa nazo au vitu ambavyo alikuwa anavifikiri, na kuona je, kile ambacho kinasemwa au kile ambacho kilisemwa kwenye maandiko, je, ndivyo kile ambavyo kilivyo, au yule ambaye tulikuwa tunamtarajia, je, ni yule ambaye nasikia yuko, na vitu vya namna hiyo. Na ni jambo la msingi sana kuona Mungu anakupa hekima ya kujibu. Ndio Mungu asema nendeni kwa hekima kwa walio nje. Maanake kuna hekima inahitajika, kuna aina ya hekima ambayo inahitajika. Kuna vitu vingi ambavyo vimesababisha watu kuingia kwenye majibizano hasa ya kidini, majibizano hasa ya kidhehebu, wakati mwingine ni kwa sababu tu ya kukosa hekima ya namna ya kujibu. Moja ya kitu ambacho unatamani unatakiwa kuomba na kumwomba Mungu ni kukupa hekima ya kuenenda vizuri kwa walio nje, lakini pia kukupa hekima ya kujibu. Napenda hapa Nathanaeli alipojibu, na napenda Yesu alivyojibu mistari ya nyuma ambayo tumejifunza, alipokuwa akiwajibu wale wanafunzi au alipokuwa akiwajibu wale watu ambao walikuwa wakimfuata Kristo kwa mara ya kwanza. Tunaona pia hekima hii alikuwa nayo Filipo. Natamani nikuombee hekima hiyo hiyo uwe nayo kwenye maisha yako, hasa unapopata nafasi ya kutoka nje kwenda kuwashuhudia wengine, hasa tuna Mungu anapotaja sisi kama chumvi, neno la Mungu anapotaja sisi kama chumvi, hasa neno la Mungu anapotaja sisi kama nuru. Tunapaswa kuangaza na kuwavuta watu wengi kwa Kristo na si kuwatoa watu kwa Kristo. Na nuru yetu inapaswa kuangaza na kuwaleta watu wengi kwa Kristo. Na hii kuangaza maana yake ni kuwatoa watu kwenye giza au kuondoa giza kabisa lile ambalo lilikuwepo kwenye maeneo kadha wa kadha. Na ninakupa nafasi ikiwa haujampokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, hauwezi kutoa ule utata, hauwezi kuwa na hekima hii kama hauna Kristo kwenye maisha yako. Mara nyingi utajikuta ukiingia na ukiangukia kwenye majibizano ya kidini yasiyo na maana au kwenye majibizano kadha wa kadha yasiyokuwa na hekima. Lakini nakuombea neema ya Mungu tangu saa hii, Mungu akakupa hekima unanisikiliza. Kuna wengine sema natamani kushuhudia, au kwa vile mara ya mwisho ilipotokea au ulipojaribu kuwashuhudia watu wengine vile ambavyo walikusema au vile ambavyo waliuliza baadhi ya vitu ukashindwa kujibu, au uliwajibu vibaya au ulijibu kwa namna isiyopendeza, na ukasema Mungu natamani kutengeneza, lakini natamani kuendelea kuwashuhudia watu wengine kwa habari njema. Ninakuombea hekima ya kimungu ikawe juu yako unapokuwa ukizungumza na watu wengine kwa habari za Kristo. Hekima ambayo ilikuwa ndani ya Filipo alipokuwa akizungumza na Nathaniel, hekima ambayo ilikuwa kwa watu wengine pia, ninakuombea hekima hiyo hiyo na zaidi. Kristo anapokuwa ndani yako ni hekima yote. Kristo anapokuwa ndani yako na Roho Mtakatifu anapokuwa anakuongoza, sema msijiulize mtasema nini, lakini saa ile ile nitawapa nini cha kusema. Na ikiwa hujampokea Kristo, mtaji wa kwanza ni kumpokea Kristo ili uweze kuzungumza na wengine kwa habari ya Kristo, uweze kuambia watu wengine kwa habari ya Kristo. Ikiwa uko tayari kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukafuatisha sala hii nyuma yangu. Sema, asante Bwana Yesu kwa kufa kwa ajili ya dhambi zangu. Ninajua mimi ni mwenye dhambi, ninahitaji msaada wako. Yesu, ninakukaribisha maishani mwangu. Uwe Bwana juu ya maisha yangu. Unioshe dhambi zangu, unifanye mtu mpya katika jina la Yesu. Amen.
Ukiwa umepokea sala hii, umekwisha kumpokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ninakuombea upate nafasi ya kukua, lakini pia nakuombea mbegu hii ambayo imeanguka kwenye maisha yako ikazaa na ikawavuta watu wengi kwa Kristo. Mungu akubariki sana. Amen.